Sasa hapa nataka twende panchi kwa panchi. Nakupa mambo matano aliyotisha Xiaomi. Ila kabla ya kuingia huko kuna vitu viwili. Kwanza, iPhone 17 Pro na Pro Max ni bonge moja ya simu. Hiyo lazima ieleweke. Ila kuna vitu ambavyo vimefanya Xiaomi mpaka vinapasua kichwa. Xiaomi kaamua kumfundisha Apple jinsi ya kutengeneza iPhone 17 Pro na Pro Max. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech. Xiaomi kaamua kama mbwai na iwe mbwai bro. Xiaomi kaamua kumfundisha Apple jinsi ya kutengeneza iPhone 17 Pro na Pro Max kwa kutengeneza 17 na 17 Pro Max bora ili kutoa kisingizio. Picha linaanza, kakopi kapaste, alafu kaongeza maanjumati kutoka Xiaomi 15 mpaka Xiaomi 17, ina maana wameskip 16. Majina nayo sasa hivi ni Pro na Pro Max, nikimaanisha Xiaomi 17 Pro pamoja na Xiaomi 17 Pro Max. Muonekano hata kipofu anaona. This is a genius marketing stunt. Kwa mashabiki wa iPhone watasema Xiaomi kakopi kapaste, yani kiwepesi wepesi. Lakini kwa watu ambao wana mtazamo beyond that watajua Xiaomi kaamua kumshinda Apple katika mchezo ambao Apple anaucheza, beating Apple in their own game. Na walichokifanya ni kutoa room au kutoa sehemu za kumpa kisingizio Apple, wasiseme kwamba haikuwezekana kwa sababu either hakuwa kuna nafasi kwenye plateau kwa sababu tuliweka processors na chips zingine pale, au battery tech haikuturuhusu kuongeza. Yaani walichokifanya Xiaomi ni kuforce king. Halafu sasa cha msingi zaidi, kwa kawaida muda wa kulaunch Xiaomi 17 ulikuwa bado, wameusogeza mbele kwa takriban mwezi mzima, na ni siku kadhaa tangia iPhone 17 Pro, Pro Max ziingie sokoni. Takriban ndani ya wiki moja wameshusha mzigo. Wamehakikisha kwamba fukuto la iPhone bado la moto. Na inabidi tuelewe kwamba Xiaomi wako very well established. Wameshawahi kutoa simu ambazo ni za design ya kipekee yake. Kwa hiyo hoja kwamba hawana ideas au hawajui wanachokifanya sio kweli. Wameamua tu kucrash the party kwa makusudi. Maana ukifikiria vizuri, naturally kwa akili ya binadamu watataka kucompare. Kutokana na kwamba zimefanana, watataka kuzifananisha. Sasa hapo ndio Xiaomi anapotoa makucha yake. Sasa hapa nataka twende panchi kwa panchi. Nakupa mambo matano aliyotisha Xiaomi. Ila kabla ya kuingia huko kuna vitu viwili. Kwanza, iPhone 17 Pro na Pro Max ni bonge moja ya simu. Hiyo lazima ieleweke. Ila kuna vitu ambavyo vimefanya Xiaomi mpaka vinapasua kichwa. Sijui nianzie wapi, lakini nimeamua kuanzia hapa. Xiaomi 17 Pro ina betri miliampia 6300, takriban asilimia 23 ya ziada ukilinganisha na betri kubwa zaidi ambayo iko kwenye iPhone ambayo ni 5000 miliampia. Same thing kwa Samsung. Nakumbuka ukiangalia saizi hii ni ndogo kuliko hizi ambazo zote ni Ultra pamoja na Pro Max. Cha kwanza. Sasa cha kupasua kichwa zaidi ni kwamba Xiaomi 17 Pro Max wamepiga mzigo wa miliampia 7500, yani almost asilimia 35 za ziada. That's crazy. Unataka kujua wamewezaje? It's very simple. Apple wanatumia teknolojia ya kizamani ambayo ni Lion, na nishai kuchambua aina za betri Lion, LiPo. Xiaomi wametumia Silicon Tech, ndo maana imewawezesha wao kufanya hivi. So ndo maana nikasema kwamba Xiaomi wameamua kuonesha iPhone jinsi ya kutengeneza 17 na 17 Pro Max, kwa maana kwamba Apple walikuwa na uwezo pia kutumia teknolojia hii, ila wakaamua wasiitumie. By the way, kama hujanifollow bado unaweza ukanifollow kwenye YouTube page yangu ya DJSMA255.
Unaingia kwenye back screen na hii imenipa maswali mengi sana. Mimi nilikuwa sold, nilikuwa nishafikia maamuzi, nafikiria kuhamia kwenye iPhone 17 Pro Max kwa sababu ya ubora wa video na kamera zake na performance yake. Ila as a solo content creator, kama mtengeneza maudhui ambayo nakuwa natengeneza maudhui peke yangu, swala la hii screen ya nyuma itaniwezesha mimi kujishuti mwenyewe kwa kutumia main camera na kuona ninachokifanya, nimekaa wapi, nimetoka kwenye frame, sipo kwenye frame, lighting ikoje, kila kitu. Yani hii screen ni game changer. Najua kwenye simu za nyuma washai kuweka na kuna baadhi ya simu wameweka, lakini sio kama hii, kwa sababu wameua, ni kama vile wamekata kipande cha screen ya mbele. Ni same 3000 nits, mwanga wake uko very bright, ina refresh rates ambayo ni kuanzia 1 mpaka 120. Alafu Xiaomi wametisha, wameweka kabisa screen protector, kioo cha mbele na cha nyuma, na hiyo screen ya nyuma wameruhusu kufanya customization ya ajabu. Sio tu hiyo, kama unapenda game, kuna cover wameitoa maalum, unaweza ukacheza game kwenye screen ya nyuma, kwa sababu kwanza refresh rate yake it's very high, kwa hiyo inakuruhusu kucheza game kwenye screen ya nyuma. Sasa nataka tutaje mambo matano tu tulinganishe kati ya iPhone na Xiaomi. 5 important things unachotakiwa kujua. Cha kwanza, ndani ya box iPhone 17 unapata cable tu. Kwenye Xiaomi unapata cable, unapata charger ya watts 100, alafu unapata na case bonge moja ya value. Kwenye processor iPhone wana A19 chip zao, Xiaomi wana Snapdragon Elite 5 ambayo ndo simu ya kwanza ambayo ina generation hii ya 5 au 5th generation. Kamera, iPhone ina kamera tatu za 48 megapixel, Xiaomi wana kamera tatu ambazo ni za 50 megapixel. Mmoja anaweza akashoot mpaka 4K kwa 120 frames per second, mmoja anaweza akapiga mpaka 8K 30 frames per second. Lakini in reality wengi sana, yani umeshuti kwa kiwango cha juu kabisa, kama sisi ambao content creators maximum ni 4K. Kwa hiyo hiyo 8K it's not really a big deal. Kuna mifumo miwili ambayo wanatumia tofauti. Apple anatumia Face ID, Android wengi still bado wanatumia fingerprint ikiwepo Xiaomi. Kwenye kuchaji, iPhone ana PD3 ina charge 25 watts wireless, alafu ina reverse charge, inaweza ikachaji kitu kingine kwa watts 4.5. Xiaomi anachaji kwa 100 watts, anachaji kwa 50 watts wireless na anachaji kwa 22.5 reverse charging. Sasa hii ni muhimu kwa sababu kutokana na battery capacity yake ni kubwa, unaweza ukaitumia kama power bank ukachaji kitu kingine. In reality 22.5 watts unaweza ukatumia kuchaji iPhone kutoka kwenye Xiaomi 17 Pro Max. Bei, sitotaja bei kwa sababu gani? Xiaomi huwa wana kawaida wanapotoa simu huwa kwanza ni za Chinese version. Kwa hiyo hii iliyopo ambayo sasa hivi ni ya Chinese version, bei yake ni almost nusu ya bei ya iPhone, lakini ni Chinese version. Mpaka baada nadhani mwezi hivi watatoa global version, then ndo tutaingia kwenye global version, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vitatofautiana tofautiana kutokana na Chinese version na global version. So hii nimekupa dondoo kwa ufupi. Na moja ya vitu ambavyo havitoweza kufananishwa ni kwamba ni mtu atachagua anataka Benz au anataka BMW, kwa sababu iPhone za Apple zina ecosystem yake na Android phones zina ecosystem yake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kulinganisha pound for pound, ila zote zina ubora, zina tofauti ndogo. Sasa mimi sijapata kuitest kwa sababu sina access nayo, lakini watu ambao wamepewa early access kama Mr. Who the Boss na wengineo wanakwambia, Mr. Who the Boss anakwambia kwamba selfie yake ndo bora zaidi ambayo amewahi kukutana nayo na kamera yake ina ubora sana. Siku nitakapoitia mkononi nitakwambia, lakini kwa ufupi alichokifanya Xiaomi ni kumuonesha Apple kwamba kwa hii form factor na hii design ulikuwa unaweza kuweka screen nyuma, ulikuwa unaweza kuongeza capacity ya battery, ulikuwa unaweza kufanya vitu kadhaa kwa form factor hiyo hiyo. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kwa hii nimetaka nikujuze ndani ya dakika 10 ufahamu, lakini nitakuja kufanya review nyingine ambayo iko in depth. Kuna baadhi ya specification nimeziruka kwa sababu sio za muhimu. By the way, kama hujanifollow bado unaweza ukanifollow kwenye YouTube page yangu ya DJSMA255. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.